Miradi ya maendeleo ni kivutio kikubwa hasa cha kibiashara kitaifa na vilevile kimataifa. Nchini Kenya kuna mradi wa reli ya kisasa wa SGR ambao kukamilika kwake kutaleta manufaa makubwa nchini na katika ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini kama alivyobaini mwanahabari Zubeidah Koome, ujenzi wa reli hii umevutia ukahaba ambao unakisiwa kusababisha ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi katika eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Ni makala ambayo mtazamaji atakujia kwa ukamilifu katika sehemu ya pili ya taarifa zetu za KTN Leo Wikendi, lakini kwa sasa mtazamaji, pata kionjo cha makala ya Ufuska wa Reli.
Hapa biashara ni katika ulimwengu wa giza, halafu labda hesabu mchana.
Na mchana sasa ni kama usiku jamani. Yeah.
Huenda utatarajia kuona bidhaa mbalimbali zikinadiwa, wenye fedha wazitwae. Lakini usishangae kuona kinachonadiwa ni bidhaa watu.
Kuna biashara nafanya mchana, nauza viatu, hizi na za wanaume, alafu jioni na kuna biashara ingine bado nafanya.
Ninaendaga sokoni kuchukua mboga na kutembesha.
Biashara kazi ukitafuta haipatikani, ukiweka kazi kama ya vibanda pesa hazitoshi.
Sasa niliona hii ya mchana haingizi pesa vizuri. Ninapata tu kidogo ya kukula na nimerentisha nyumba. Sasa inabidi tu nifanye hii ya usiku.
Kusudi la ujenzi wa mradi wa reli wa SGR ni kuleta manufaa ya kibiashara. Na makweli biashara zimeanza kuvutiwa, japo si zile walizotarajia wenyeji hasa wa eneo hili la Voi. Biashara za hodi hodi za usiku.